Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumewaambia Watanzania, tumewaambia mashabiki wa Yanga pamoja na watu wote wanaotusikiliza. Ligi imeanza leo kwa sababu hizi timu zingine zilizocheza siku mbili tatu tulishawaambia kwamba ligi ikianza na watu watachangamka. Angalia mashabiki mpaka wa Pamba wenyewe wamechangamka. Sisi tumewaambia, mimi na uhakika kwa sababu nia tunayo, uwezo tunao, tunakwenda kulitetea hili taji kwa sababu tumeona falsafa za kocha, tumeona baadhi ya wachezaji wetu wapya, na sisemi kwamba hatuachi kitu kwa sababu tumeanza na ngao na tutalitetea hili kombe kwa sababu nia tunayo.
Pengine ushindi wa leo una maana gani kwa timu pamoja na mashabiki?
Ni kuambia tu timu ambayo iko usoni. Ukishajua kwamba uko usoni mwetu, ujue utakutana na hichi kisago ambacho wenzako wamekutana. Maana yake ni kwamba Jumamosi tuna jambo letu, tukitoka Jumamosi tuna jambo letu, Mbeya tuna jambo letu. Maana yake wakae kwa mtazamo wa kula. Umemwona Dombe wewe? Maana yake kwamba tunatoa mti, tunaweka mti. Tulikuwa na Azizi, sasa hivi huu ni mara mbili ya yule. Na niwaambie Yanga kuna watu na watu ndo kama wale unaowaona. Yeah.
Maneno yamekuwa mengi bwana mtandaoni, Yanga haichezi vizuri. Kwako umeionaje?
Huyo ambaye anasema Yanga icheze vizuri atuletee timu yake tuipime.
Wanasema kama ni mwalimu ana mikakati migumu sana kwa wachezaji.
Huo ni uongo kwa sababu ukiamini hayo utakutana na ya Simba, kwa sababu Simba kafungwa na Yanga akaanza kusingizia, mwisho wa siku kocha nimekutana naye Mbagala, wao wenyewe wanasema kwamba wamemwacha sijui kwa, lakini leo nimekutana naye Mbagala. Kwa hiyo haya ni maneno tu.
Kocha gani huyo?
Wewe hujui bwana.
Kaka wewe kutana kocha gani huyo?
Na bwana sikiliza bwana. Kocha wa Simba ilisemekana wametoka wamemwacha huko, lakini leo Mbagala, kwa sababu mimi nakaa Mbagala, nimekutana naye Mbagala.
Fadlu huyo.
Kwa hiyo sasa watu waambie ilikuwaje watu danganya wakati sisi hiyo teknolojia haidanganyi. Picha ninazo, wanitafute mimi picha.
Kaka wewe unamsikia mwenzako?
Nimemsikia vizuri.
Kakutana na Fadlu bwana.
Alikuwa maji matuti, tumemwona pia. Mimi nilikuwa hapo Mbagala nimemwona.
Ushindi wa kwanza ndani ya NBC Premier League una maana gani kwako?
Hichi ni kipimo kikubwa sana kwetu sisi na ni faraja kwa mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wanategemea kwamba wao ndio mabingwa msimu uliopita na wao leo wameanza vizuri. Kwa hiyo hii ni faraja kwao.
Kutokana na mechi hii unaona msimu huu unaenda kuwa msimu wa namna gani?
Ni msimu mzuri, ni mgumu pia, lakini ni mzuri kwa mashabiki wa Yanga Afrika kwa sababu nimeona mmoja wao wamejitengenezea kwamba mmoja wao wameanza vizuri kwa msimu huu. Kwanza kuna ngao ya jamii imepita juzi. Wamesherehekea, wamefurahi. Imekuja sasa hivi tumeanza kwenye ligi. Ukiangalia msimamo juu, leo nimeona mabango yakibandikwa. Kwa hiyo wale walikuwa wanabandika mabango kwamba wao ni mabingwa wa msimu huu. Nadhani taarifa wanayo sasa.
Bala Musa Conte.
Mashine.
Ni kama leo alikuwa anapoteza sana pasi pale katikati.
Hapana, watu hawaangalia mpira. Unajua kuna watu hapa wanakuja wanaangalia mpira, wanaangalia vitu vingine. Angalia huyu unamtaja Bala Musa Conte ni vitu vingine tofauti kabisa. Njoo.
Bwana brother.
Naam.
Safi kabisa.
Huyu ndo mwenyewe sasa.
Huyu ndo mwenyewe Musa Bala Conte.
Huyu ndo mwenyewe. Aliyomleta.
Mnamaanisha nini?
Kiungo mwenye kitu.
Oya, kama kawaida aisee. Ni kwamba Yanga Afrika bwana ya msimu uliopita na msimu huu ni hatari zaidi kuliko msimu uliopita, kwa sababu utaangalia mechi yetu ya ufunguzi ile ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar msimu uliopita, timu namna ilivyocheza, alafu ukiubadilisha msimu ukaja kuangalia mechi hii tulivyocheza na Pamba Jiji, utaona kuna utofauti mkubwa namna timu inavyocheza, utimamu wa wachezaji, upana wa kikosi ni vitu viwili tofauti. Msimu huu tuna wachezaji wengi, hatutegemei mchezaji mmoja kwenye namba moja. Ukiangalia Zimbwe anavyocheza vile vizuri, lakini nje unaambiwa kuna Boka. Ukimwangalia anavyocheza Conte anavyocheza mpira nje, bado kuna viungo wengine wakina Duke Abuya wapo nje, wakina Mudasiri wanaweza kucheza lile eneo. Kwa hiyo ni timu ambayo imesetiwa kwenye kila eneo. Leo hii tukikwambia Mzize ya kuwepo unaweza usiamini kwa mtu ambaye anaijua Yanga. Unaweza kumwambia bana, ambaye anaiona Yanga sasa hivi unaambia bana kuna mchezaji kama Mzize ya kuwepo leo, anaweza kukataa. Lakini tuna wachezaji wengi wakina Edmund John, Andy Boyeli wanacheza vizuri. Ukimwangalia mtu kama Dumbia, Momo Dumbia anacheza vizuri kabisa. Kwa hiyo unaweza ukasema msimu huu tumeongeza quality kubwa sana. Naiona mbali Yanga kwenye upande wa ligi, lakini pia naiona mbali Yanga kwenye upande wa kimataifa Champions League. Sidhani kama kuna timu itatufunga kirahisi. Sidhani kama kuna timu inaweza ikapata matokeo kwa Yanga.
Pengine mnahisi msimu kwenye mashindano ya CAF Champions League mtafika robo finali?
Sio robo finali ndugu yangu. Mimi huwa nakuwa muwazi sana. Yanga Afrika tunakwenda finali. Ya finali tutafika na ubingwa tunachukua.
Kwa timu hii.
Kwa timu hii ninavyoiona.
Kisiongeze kitu, naomba viongozi wasiongeze kitu chochote kwenye hii timu. Wasipunguze kitu chochote, wasiongeze kitu chochote. Hii timu inaenda kuchukua Champions League. Yule Dumbia hazi yake yule ni kucheza Europe. Mimi nimemwangalia vizuri sana Dumbia. Nikagundua kama kuna madhaifu fulani kwenye timu yetu ya Arsenal. Tumeboresha lakini bado kuna kitu Zubimendi anakosa. Dumbia anaweza kucheza.
Dumbia kwenda Arsenal.
Yeah, Arsenal wakitua pale Dumbia anaweza kufanya vizuri zaidi. Mimi ni Arsenal na timu yangu naiangalia kila siku. Naona kabisa kwamba anaweza kucheza nafasi ya Zubimendi pale katikati. Dumbia ana uwezo mkubwa sana. Na timu zingine ambazo za kawaida kama Manchester United tukipiga nao mechi ya kirafiki tunaweza kupoteza wachezaji wetu kadhaa. Musa Balakonte namna anavokaba, sioni kiungo wa Manchester anaweza kukaba kama Musa Balakonte. Kwa sababu nikimwangalia huyu Casemiro sasa hivi kashazeeka, anacheza faulo nyingi, lakini angalia anavyocheza Musa Balakonte, ni mpira wa akili, anatumia maarifa mengi. Kwa hiyo mimi nasema kabisa kwamba kwa kipindi hichi hatutaki mechi. Tulikuwa nafikiria mechi ya kirafiki na Manchester United. Hatutaki, tunaomba huu mpango usitishwe kwa sababu tutapoteza wachezaji wetu. Wale jamaa wanaweza wakatuzidi hela wakasajili wachezaji wetu tukakosa wachezaji.
Wakachukua wachezaji wetu.
Yeah.
Mohamed Hussein kwa mara ya kwanza anaanza kwenye kikosi cha Yanga, umemwonaje?
Mohamed Hussein ni mchezaji hatari, kwanza ana maarifa mengi, anaweza kucheza upande wa pembeni. Kwa muda wote kwa Tanzania hii sijapata kuona mchezaji mwenye uwezo mkubwa kama Mohamed Hussein. Wengine sio dharau, unajua kuna Mwinyi Haji Mngwali amewahi kufanya vizuri sana. Lakini huyu Mohamed Hussein ni wa tofauti sana, ndio maana watu wengi sana wanaumia walomkosa. Lakini sisi wananchi tunamfurahia. Na hapo naambiwa nje kuna nani? Kuna Shadrack Kiboka. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwa Afrika hakuna timu ya kuifunga Yanga.
Bwana, shukrani.
Hapo hapo.